Wilbrod Kibozi, wapendwa Mama Lucina, Sister Maria pamoja na masista wote, hasa wanajubilei wetu na ninyi mlioweka nadhiri leo hii, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu provinsi ya Tanzania, tunawapongeza sana mlioweka nadhiri na mnaoadhimisha jubilei yenu. Hongera sana. Tuko hapa kumshukuru Mungu pamoja nanyi, lakini tuko hapa kuwaombea. Kwa miaka ya karibuni wakuu wetu huko Roma wamekuwa wakituhimiza kufanya utume kwa ushirikiano. Basi kwenu masista vijana mnaoanza, basi tunaomba, pamoja na kwamba haya ni mashirika mawili tofauti, lakini kwa kweli ni familia moja ya Damu Azizi. Kwa hiyo tunawaalika katika utume wetu, tushirikiane katika kumtangaza Kristo, katika kuhimiza ibada kwa Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa ruhusa yako Mhashamu Baba Askofu, naomba nizungumze kuhusu jubilei ya kishirika. Kama tunavyofahamu, mwaka 2025 ni mwaka mtakatifu wa kanisa, na Baba Mtakatifu ameshatangaza kwamba ni mwaka wa jubilei, kwa sababu kila baada ya miaka 25 kuna jubilei. Sisi kama familia ya Damu Azizi, wakuu wetu wamepanga hija kule Roma, na hija hiyo itaanza mwishoni mwa mwezi wa 6. Kilele chake itakuwa tarehe 1 mwezi wa 7, ambayo ndiyo sherehe ya Damu Azizi. Siku hizi chache za hija zitahusisha kutembelea maeneo matakatifu, lakini zitahusisha pia kufanya mazoezi ya kiroho, kusali kwa heshima ya Damu Azizi, na basi kupata baraka na bila shaka kupata rehema kamili kwa wale watakaokuwa wamejiandaa vizuri. Sasa ninayasema haya kwa sababu wakuu wetu wa shirika huko Roma wametuhimiza tuwakusanye marafiki wengi inavyowezekana, tufanye hija Roma. Kwa hapa Tanzania, atakaye ratibu kwa wale ambao watapenda kwenda, ambaye atawaeleza gharama zinazohusika na mambo mengine, gharama labda za usafiri, gharama za malazi, za chakula na kadhalika, ni Padre John Grayson ambaye ni vika watawa wa jimbo la Dodoma. Kwa hiyo kama kuna ambaye atapenda kujua zaidi kuhusu hii hija, tunamwalika awasiliane na Padre John Grayson atakaye ratibu zoezi lote hilo. Tarehe 12 Januari, mashirika yetu haya, shirika la Waabuduo na shirika la Misionari wa Damu Azizi, itakuwa pia siku muhimu sana kwetu. Padre John Grayson tayari ameanza kumtaja mwenye heri Yohane Merlini, lakini kwa kweli bado hajatangazwa. Atatangazwa tarehe 12 kule Roma. Muda uliobaki labda sio rafiki sana kuanza maandalizi, lakini kwa wale watakaoweza kufika tunawakaribisha sana. Yohane Merlini ni padre wa shirika letu, ni mmojawapo wa wakuu wa mwanzo mwanzo wa shirika. Alipokea shirika likiwa changa, akalilea kwa sadaka kubwa, lakini pia ana mchango mkubwa katika malezi ya masista wa Abuduo. Mchango wake kwa masista hawa ni mkubwa sana. Kwa hiyo basi tarehe 12 tutakaweza kufika Roma au popote tutakapokuwepo, basi tutamshukuru Mungu kwa zawadi kubwa ya huyu mtumishi wa Mungu Yohane Merlini kutangazwa kuwa mwenye heri. Ni siku za baraka kwetu. Na sasa baada ya maneno hayo machache, Mhashamu Baba Askofu, ni kushukuru kwa kufika kuja kuadhimisha ibada ya misa takatifu pamoja na familia hii ya Damu Azizi. Ni washukuru pia masista wana Jubilei kwa sababu wakati wanajiandaa walinialika mimi kukaa nao kwa takribani siku 5, kutafakari pamoja, kusali pamoja. Kwa hiyo na mimi pia nimenukia nukia jubilei yao kwa kukaa nao.